Yangu. Na tunajua Tinga amesusia debate kwa sababu hata hana mpango ya Kenya. Ukimuuliza hapa Nandi Hills watu wanataka nini? Yeah? Hajielewi. Oh, analala. Oh, ni hiyo maneno. Sasa hiyo ni moja, reason ni mingi kama 10. Lakini ya kwanza haelewi Kenya, kama vile Martha Karua haji hata huyo kitendawili. Sasa yeye akaona hapo hawezi. Lakini unajua kwa nini? Hata wewe mtu ya Nandi Hills, tuongee tu kweli. Hebu angalia huyu mwanaume. Hata wewe ukiwa Tinga unaweza enda debate na yeye? Wakipewa ile nafasi ya introduction, aseme my name is Dr. William Ruto, huyu mjamaa atapotea. Si ndio hiyo maneno? Na ndio mumeona wameanza fitina kwa IEBC. Na mimi nataka nitoe nikienda kumalizia. I want to talk to our President Uhuru Kenyatta. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na hii Kenya wewe uko na jukumu kubwa ya kulinda wananchi and the other murderers of this regime to mess around with the peace of our country. Kama wameshindwa na maneno ya uchaguzi, tunawaambia sio hata lazima wakuje kwa debe. Vile wamejiondoa kwa debate, wanaweza ondoka. So as a Hustler Nation, we want to say this. Jana tumeona Kinoti akifanya ukora, anaenda ofisi hata ya kinara wetu. Na tunajua walikuwa na mpango ati ya kwenda ati wavuje boma ya William Ruto. Mimi nataka niambie Kinoti, kama nyinyi ni wanaume, muguse hata gate ya William Ruto. Tunakubaliana? Hatutaki hiyo mchezo ya paka na panya. The Hustler Nation will not be provoked into violence. We want a peaceful Kenya. We want peaceful elections. Na sisi hatutaki hii sarakasi mingi. We are not asking for any favor from IEBC or government or any other quarter. All we want is a fair, transparent elections conducted by an independent commission called IEBC. Tuondokee hii kazi yote ya IEBC, tuwawachie kwa sababu wanaelewa hiyo kazi, au sio? Sasa nikimaliza kabisa, na muniruhusu kwa sababu